Awamu ya tatu ya warsha ya utambuzi wa vipaji vya shirikisho la soka nchini imeanza mjini Kisumu na inakutanisha wa maskauti wa vipaji kutoka ukanda wa magharibi kwa mafunzo ya siku 3 wa kuboresha utambuzi na ripoti za wachezaji.
It is going to be a game changer because when we have a clear understanding of what it means to be talented and how best we can put them into the talent pathways, into the system, the database, as a country we are going to gain.
There are very good plans that have been put in place for capacity building, because that's the only way we can be able to empower our people, and that's the only way we can be able to reach all over.
From where I come from, kuna talents nyingi sana na ni itakuwa kitu poa sana juu tuko hapo kwa ground, tuta scout players wetu na itawasaidia kufika hapo national team.
Vile hii kitu imekam, at least naweza represent kitoka hapa, naweza rudi home ama mtaani, naweza represent watu wadogo wa huko, at least hata sauti zao zisikike, talent zao zionekane kwa national level. Unlike kitambo, hakuna kitu kama ingeifanyika.
Kikosi cha waogeleaji.